Mtazamaji wa Choice Sports TV, karibu sana. Kabla ya msimu uliomalizika kuanza, Simba ilitrendi sana na kibegi chake ambacho ilisafiri nacho mpaka kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro kwa ajili ya uzinduzi wa jezi. Ama hakika kibegi kilitrendi sana sana na kikafunika baadhi ya trends za sajili za wananchi Yanga. Sasa baada ya msimu kumalizika, hatimaye timu ya wananchi Yanga juzi ilianza safari ya kulipeleka kombe lao la ubingwa wa 30 wa ligi kuu Tanzania bara juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Kombe hilo lilipita kwenye vituo kadhaa na hatimaye leo limefika kileleni. Safari ya kombe hilo ni sehemu ya kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini, lakini pia wamelipeleka kombe hilo kileleni kama utani kwa upinzani wao Simba. Ikumbukwe kabla ya ligi kuanza, Simba wakati wanapeleka kibegi kileleni na kufanya uzinduzi wa jezi walitamba kweli kweli kwa mafanikio hayo, na wakitaja moja kati ya mafanikio ambayo wameyapata kwenye mkutano wao mkuu ilikuwa ni pamoja na trendi ya kibegi kwamba ni sehemu ya mafanikio ya klabu ya Simba. Sasa kwa upande wa Yanga wamefanya comeback wakisindikiza na ujumbe unaosema muda wa kupeleka vitu vya maana kileleni. Aisee, hii ni noma kweli kweli. Sasa watu wametangaza utalii, lakini kwa upande wa tambo, kila mmoja na tambo zake. Je, kibegi na kombe, nani ameliteka soko? Nani ameliteka soko? Unaweza ukaacha ujumbe wako hapo chini, mtazamaji wa Choice Sports TV, dondoza hapa na pale juu ya yale ambayo yanazidi kuendelea kwenye maeneo mbalimbali, hususan kwenye soka. Tunazidi kujuzana na kushare kwa pamoja ili tuweze kubadilishana mawazo. Basi mawazo yako utaandika hapo chini kwenye comments.